Kwa sababu ndio aliyenizaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye anajua mimi ni mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwamba ndio tulivyo. Haleluya. Anasema kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Sasa hapo ndio tunakuja sasa kuweza kuona kwamba ulimwengu, ukiwa siku utafanya maamuzi ya kweli ya kukaa ndani ya Kristo kama hivi ambavyo tunasema na tutakavyoendelea kujifunza, ndipo utakapokuja kugundua kitu. Unaweza usikione kwa mapema, lakini utakuja kugundua kitu kwamba wale wana wa ulimwengu huu hawatakupenda. Nikisema hawatakupenda sio maana kwamba hawataongea na wewe, mtaongea. Lakini kuna viashirio, kuna vitu fulani fulani vitakavyokuwa vimesimama kama viashirio vya wao kutokupenda. Kwa nini? Kwa sababu hapo ziko falme mbili. Kuna ufalme wa giza waliosimama kwayo wao, na ufalme wa nuru ambayo ni ufalme wa Mungu uliosimama kwayo wewe. Kwa maana kile kilichoko ndani yao ndicho ambacho hakikitaki kile kilichoko ndani yako wewe. Kwamba shetani hamtaki Yesu aliye ndani yako. Na kwa sababu wewe ndio uliyembeba Yesu, ina maana kwamba kunatokea utengano kati ya wana wa giza na wana wa nuru. Kwa hiyo ulimwengu taacha kukupenda. Sio kwamba hawakupendi wewe. Utakuwa ufike mahali uweze kuelewa. Usigombane na watu, wala usiwalazimishe watu wakupende. Mimi kuna vitu vikitokea najua kabisa kwamba hapa ni vita ya kiroho. Huu ni vita ya ufalme. Kuna ufalme hapa ambao umeona kwamba ufalme nilioko ndani yake ni wa nuru na ufalme huo ni wa giza. Sasa ni yule aliyoko ndani yake ndio ana react na sio mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio hapa anasema kwa maana hiyo watu wa ulimwengu huu ama ulimwengu hautawatambua. Anasema wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tulimuona kama alivyo. Siku Kristo atadhihirishwa, hiyo ni wakati wa aidha utaishi siku ya unyakuo, ama siku Kristo atadhihirishwa, siku ambayo wewe umelala umetangulia, ndipo utafanana naye. Nashindwa namna kuielezea hii, lakini Biblia inasema ya kwamba kufumba na kufumbua wakati wa unyakuo, kufumba na kufumbua, sitaeleza sana hapo, tutakuja kujifunza kwenye mambo mengine hiyo. Kufumba na kufumbua, parapanda itakapolia ni ile, yani ile anasema kwamba kufumba na kufumbua ni ile kwamba nafanya hivi na kufanya hivi, watu wameshaenda, watu waliokoka wameenda, wala itajulikana wameendaje. Watu wanachora picha, wanafanya nini, kwamba sijui watu wataanza kuonekana wakienda hivi. Ni kitu fulani, kwa sababu nilishaonyeshwa hiyo naelewa. Yaani unashangaa tu chup, wala hata uelewi ni nini, chup, watu wameenda. Sasa ili uweze ardhi iweze kukuachilia lazima ufanane naye. Kama mtanielewa. Sio ile tunaoifikiria. Ili uweze kuelewa maana ya wokovu ni kitu gani. Mbingu sio ile tunaoifikiria na kuiwaza katika akili zetu za kibinadamu na kuizungumza kama wanadamu. Katika hali tulizo za kibinadamu tunahitaji neema ya Mungu. Ndio maana Mungu ametupa neema yake. Hiyo kufumba na kufumbua kwamba utakuwa umebadilishwa. Yaani kwamba mwili huu ambaye ndio mzito, ndio huu ambao una struggle nao hapa duniani kumpendeza nao Mungu. Unajua hiyo ndio struggle, sasa ndio ule uzito unatokana na hiyo. Mtu kuna mabishano, mashindano, yani kunakuwa na hali fulani. Kwa mfano mtu hata akija akiniuliza ama akikuuliza, hata Yesu akuuliza, achana na mtu, Yesu akuulize wewe si umenipenda, si ukanikiri, sasa ni kitu gani kinakushinda kutembea katika njia zangu? Unajibu hauna. Lakini ni kweli hautembei katika njia. Umeshaona hapo kuna fumbo.
Kuna wakati ambapo utajikuta nakosa mimi nguvu hata za kusifu, kwa sababu nikitazama naona hapana, sistahili. Mimi nakusifu mimi kama nani? Naona kabisa nahitaji kutengenezwa, nahitaji kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuja kujipima na nini? Na neno. Sasa huo ndio wokovu. Sio wokovu wa sasa hivi watu tunatembea macho makavu. Kama vile mwizi anakuibia hapo hapo alafu anakaa na wewe hapo hapo anakusemesha. Lakini ametoka kukuibia. Wokovu wa ujambazi. Usio na hofu ya Mungu, usio na heshima mbele za Mungu. Mtu anasema ameokoka alafu anaenda kufanya uzinzi bila hata kuogopa. Alafu anasema ameokoka. Hakuna heshima kwa Mungu. Hamna. Ukijipima hapa kwenye neno unaona hapana. Jibu ni moja tu, simpendi Mungu. Na mtu huyo huyo utamkuta kija madhabahuni, Yesu nakupenda, Yesu sijui nini nini. Sasa yeye hasikilizi yale maneno. Kabla hajasikiliza maneno, inaletwa video yako, undani wako, ili sasa yale maneno yaweze kuthibitishwa. Yako. Yesu anafanya hivi. Atasikiliza haya maneno ulikuwa unasema? Atasikia haya maombi tena? Aha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufumba na kufumbua. Unafanya hivi, ukifanya hivi watu wameshanyakuliwa wameenda. Sasa hakutakuwepo na muda wa kusema kwamba mwingine anasema si mimi nitamshika Yesu miguu, nitamvuta, nitamshika apande na mimi. Huo ni utani kweli tunaufanya na tunaweza tukaufanya sana. Lakini katika yote wokovu tuliopokea ni wa kubebwa katika ulimwengu wa roho, kwa maana ya kwamba kujisubject, kujitiisha chini yake, na hakuna kitakacho nitiisha isipokuwa mimi mwenyewe, kwa maana maamuzi yangu. Kwa nini nasema ni maamuzi yangu? Kwani nani anayetushikaga kwa nguvu kwenda kufanya kumkosea Mungu? Kuna mtu anakushikaga? Nani anakushika kwa nguvu sema uongo, sema uongo, sema uongo? Si ni wewe mwenyewe? Aha. Kama ulikuwa makini kumsikiliza pepo wakati anakunongoneza, basi uwe makini pia kumsikiliza Roho wa Mungu. Sasa ndio ushangae watu wameokoka wako makini kusikiliza mapepo, lakini hawako makini kumsikiliza Roho wa Mungu. Siku moja nikasema hapo, watu wanawajua mapepo wengi, lakini hawamjui Roho wa Mungu mmoja tu. Mmoja. Kanisa tumeshindwa kujifunza kumjua Roho wa Mungu. Tutakuja kujifunza somo la Roho Mtakatifu. Vizuri, tumeanza na wokovu. Ili tuweze hata tukifika huko kwenye kujifunza huyo habari za Roho Mtakatifu, hatutaharibikiwa. Utaweza kumuelewa vizuri kwa sababu tayari umeshaujua wokovu ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu watu wengi wana misuse, wanamtumia vibaya Roho Mtakatifu kwa sababu tu wameambiwa kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi. Sababu Roho Mtakatifu yuko na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba wokovu ambao tumepewa, ama kwa nini Yesu alikuja, ni kwa sababu ya kutufanya tuweze kukubali kwamba siku umeamua kumkiri, umeamua kumpokea Yesu, ni kwamba wewe umekubali. Yaani hiyo ndio maana yake kwamba tumekubali, nimekubali, nimekubali Bwana. So kwa sababu ulisema hivyo na ukafanya maamuzi hayo, uyamaanishe. Haleluya. Basi nitaweka tu msingi hapa kidogo, alafu kama robo saa, alafu basi niweze kuachilia. Ijumaa ijayo ndio tutakuja kuendelea. Tunajifunza somo la wokovu na maisha mapya. Kwa sababu hakuna maisha mapya nje ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna maisha mapya nje ya wokovu. Wokovu una ama maisha mapya ni wokovu. Na kwa nini tunajifunza somo hili sasa? Pia tutaangalia umuhimu wa kujifunza somo hili. Kwa nini tunajifunza somo hili sasa? Na tutaangalia umuhimu wa kujifunza somo hili. Umuhimu wa kujifunza somo hili ni ili tuweze kumfahamu, ama niseme kumjua Mungu.
na Bwana wetu Yesu Kristo. Si juzi mchungaji aliwauliza, uliuliza swali gani mchungaji? Mzaliwa wa kwanza. Hakuna mtu aliweza kujibu. Mwingine akasema Adamu, mwingine sio alisema nini, sijui na nini. Sasa tunajifunza somo hili tuweze kumjua Mungu na nani? Na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilijisikia aibu sana juzi. Niwe mkweli kabisa, nilijisikia aibu. Kwa nini nilijisikia aibu? Niliona kwamba sijafanya kazi. Yaani niliona kabisa kwamba kuna kitu ambacho ni cha muhimu nilikuwa sijakifanya. Yeah, ndio pale pale nikaona no, mambo mengine yote yasimame, nifanye hiyo kazi kwanza. Ili hata mahali popote ukienda kumshuhudia mtu, unaweza ukawa na ujasiri wa kumweleza wokovu ni nini, kwa sababu utakuwa unaujua. Na Yesu Kristo ni nani utakuwa unamjua. Na Mungu ni nani utakuwa unamjua, na Roho Mtakatifu utakuwa unamjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni ili tuweze kumfahamu ama kumjua Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo. Nenda katika Yohana sura ya 17 na mimi. Sura ya 17. Yohana Mtakatifu sura ya 17. Anasema maneno hayo aliyasema Yesu, naanzia mstari wa kwanza, nitasoma nafikiri mpaka mstari wa 4. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe. Ile ulionipa niifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa ni Yesu anarudisha ripoti. Anapeleka ripoti, yani ni kama vile ni maombi alikuwa anaomba, niseme vile ni maombi alikuwa anaomba kwa Baba kwa ajili yetu. Kwamba kazi yote ambaye ulinituma kuja kufanya ilikuwa imebase kwenye hiyo tu, kumjua Mungu na kumjua yeye. Sasa namjua ili nifanye nini? Ili sasa niweze kukaa chini yake. Kwa sababu akisema hapa mstari wa 3 kwamba na uzima wa milele. Nianze mstari wa 2, anasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Unaona kwamba Yesu Kristo amepewa mamlaka ya kutupa sisi uzima wa milele. Na ndiyo maana alikuja. Hiyo kazi alipewa yeye, mamlaka hiyo akapewa yeye kwamba wewe wapelekee watu hawa uzima wangu ama uzima wa milele, ili waweze kufika hapa, basi kawapelekee. Ndio anasema sasa mstari wa 3, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Sijui nani ama mtu amejifunza kitu hapo. Very simple. Mungu hana makashikashi mengi. Uzima wa milele ni upi? Wakujue wewe uliye Mungu wa kweli na Yesu Kristo, unaona, uliyemtuma. Kumbe nikimjua Mungu nikamjua na Yesu Kristo, ndio nimeupata uzima wa milele. Sasa watu wanahangaika wanaotafuta uzima wa milele kwa njia ambayo sio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumjua Mungu, Biblia inasema kwamba mjue sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So uzima wa milele umebase kwenye kumjua Mungu, kumjua Kristo Yesu, ili niweze kuwa na huo uzima. Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huo uzima wa milele ambayo watu wanautafuta ili wauende, yani waufikie, kumbe twatakiwa kuuvuta ukae ndani yetu. Tunaishi na uzima wa milele hapa. Nilisema siku moja tutakuja kujifunza somo la kutembea na Mungu. Sasa Mungu atusaidie tu, tutafika huko lini? Neema Mungu itatosha. Ambapo tutakuja kujifunza, maanake kuna kuishi mbinguni ukingali hapa duniani. Ndio hichi sasa kinachosemwa hapa. Na kuna kuishi jehanamu ukiwa bado uko hapa duniani. Sasa usije ukategemea kwamba labda neema, yani hapo ni neema itokee kama ya yule mwizi pale msalabani. Usije ukafikiria kwamba utaishi unavyotaka alafu utaenda tu mbinguni. Hapana. Kutokumjua Mungu kuna kunyima ufalme wa Mungu, na kutokumjua Kristo kuna kunyima ufalme wa Mungu. Na huwezi kumjua Mungu na kumjua Kristo Yesu nje ya neno lake.
Juzi mchungaji alikuwa anatufundisha hapa akisema kwamba someni Biblia, someni Biblia. Tunamjua kupitia nini? Hakuna jinsi nyingine ambayo anayoweza, labda akijifunua yeye. Na hata akijifunua hatapingana na neno. Kujifunua kwake hatapingana na neno. Hata alipowachukua wale wanafunzi wake kina Anania akaenda nao kwenda kina Petro, akaenda kina Petro akaenda nao kwenda kuomba, aka nani Elia na Musa wakafunuliwa wakajitokeza, na hawa wakafunguliwa macho ya rohoni wakawaona. Ufunuo ule haukuenda nje ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachana ya mafunuo siku hizi watu wanapewaga ya ajabu yanayopingana na neno. Mwingine anakuambia sijui huyu hakutakiwa kuwa mume wako, huyu ndio alitakiwa awe mume wako, huyu hakutakiwa. Mpaka na wachungaji wengine mtu anaacha mke wake anasema kwamba huyu hakupashwa kuwa mke wangu kwa sababu hatunzi huduma yangu. Kwa hiyo huyu ndo anapashwa kuwa mke wangu. Achaneni na hayo mafunuo. Wengi. Haya. Umeona ushuhuda wa wazi huko, umeona eh? Hey. Anasema huyu astahili kuwa mume wangu, huyu ndio mume wangu. Na hata mimi wengine nawafahamu wengi. Lakini sasa hilo je, ukirudi kwenye neno lipo? Hamna. Sasa huwezi kumjua Mungu katika nyendo za namna hiyo, katika injili ya namna hiyo, katika mafundisho ya namna hiyo. Maanake hiyo ni totally na kupeleka huko wakati Mungu yuko huku. Sasa hapo ndio ufahamu wako uje. Unalishwa nini? Unakula nini? Unafundishwa nini? Usiangalie, mimi siwaambii muje hapa. Kuja kwako hapa ni maamuzi yako. Ukitaka njoo, usipotaka nenda unakotaka kwenda. Lakini nataka kusema kwamba usije ukafikiri kwamba kwa sababu kuna mikiki mingi hapa na mambo mengi ya ajabu ajabu hapa na watu wanaanguka sana hapa na mafunuo mengi hapa na miujiza mingi hapa na uponyaji mwingi hapa, basi ndio utamjua Mungu ama Mungu yuko hapa. Uwe makini sana hapo. Hapo ndio panahitaji ufahamu na usaidizi wa Roho Mtakatifu akupe ufahamu. Kile unacholishwa alafu ndio uweze kumjua Mungu na yule anayekulisha. Hiyo injili ambayo mnahubiriwa kwamba fuata yale ninayosema usifate matendo yangu, ndio hayo. Huwezi mjua Mungu kwa jinsi hiyo. Kwa nini? Kwa sababu roho huambukiza. Ile roho iliyoko ndani yangu mimi ndio inayoambukiza. Kwa hiyo mimi kama ningekuwa nina maisha ya aina fulani, ningekuwa na maisha ya uzinzi, nyinyi nyote mngekuwa mshaambukizwa, ama mmoja ama wawili. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo mtu asikwambie kwamba sikia ninachokufundisha lakini usiangalie maisha yangu. Nani alisema hivyo? Na Yesu alisema tumwangalie, na Paulo akasema nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Kwa nini? Kwa sababu alijua kabisa kwamba mimi nimebeba nadhiri na nimebeba dhamana ile ambayo niliyochukua hapa, nikija nikiwapatia, na ni mimi kwanza nimeanza kumwakisi kwanza kuibeba hiyo dhamana yenyewe. Ndio maana huwezi kukuta fundisho la kweli mahali ambapo sio pa kweli. Nikisema mahali ambapo sio pa kweli, kwa maana kwamba yule anayebeba huwezi kudhaminishwa kweli ya Mungu wakati ndani yako hakuna kweli ya Mungu. Sijui kama mnanielewa. Muwe makini sana katika hilo. Siwaambii muje hapa, nendeni mnakotaka kwenda, nendeni. Hata mkipata mahali pengine wanaofundisha kweli, mkitaka nendeni. Lakini ninachotaka mimi, nataka maisha yako ya wokovu. Uwe makini nayo. Usije ukadanganywa na mambo yanayoendelea hapa duniani. Nasema na wewe, na siku zote nimekuwa nikisema, wako watu wako huko kuzimu sahihi wanasubiri kwenda jehanamu, na ni watumishi wa Mungu, na walihubiri na walisema na wengine walisikia. Hivyo unafahamu, ngoja niwaulize swali. Mnafahamu kwamba ukikanyaga madhabahu ambayo Mungu ameshaikataa, niseme tu hivyo kwamba Mungu ameikataa. Sasa kwa namna gani? Sasa usiniulize kwamba labda mchungaji yule alizini akaharibu, labda mchungaji ameenda kuchukua hizo nguvu za giza, labda ni muongo, kama vyovyote vile, lakini madhabahu ambayo Mungu ameikataa. Hivi unatambua kwamba wewe ukikaa kwenye madhabahu hiyo na wewe utaenda anakoenda yule? Ulishawahi kuambiwa kitu cha namna hiyo? Ulishawahi kuambiwa? Wewe unafahamu? Wewe Johnson unafahamu? Wewe unafahamu?
Wewe kwa nakusamehe kwa kila kitu. Wewe mtoto mzuri sana. Na ili somo ni la huyu. Hata nikikaa na huyu peke yake hapa darasani mimi nitafurahi sana. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na mtoto mchanga alafu unamlisha uji, maziwa, ni furaha. John, unafahamu hilo? Tegemea unafahamu kwamba kwa mfano mimi nimekataliwa, okay, nimesema kukataliwa na Mungu kwa sababu sikutaka kusema mambo mengi, kwa maana kwamba ziko madhabahu nyingi ambazo ni za kishetani, tunafahamu, si ndio? Sasa zingine ni za kishetani kwa sababu shetani ndio mmiliki moja kwa moja kwa sababu ya maagano yao, ule mchungaji na shetani. Wengine unakuta kwamba kwa sababu moja ama nyingine nimekuwa labda mzinifu, nitoe tu mfano huo, mzinifu. Haya, nimeanguka alafu nikashindwa kurudi kwenye toba, nikaendelea, ndio ikawa ndo maisha yangu. Kwa hiyo Mungu akaikataa madhabahu hii. Tumeelewa? Sasa anapoikataa madhabahu hii, kabla hajaikataa madhabahu kwanza alimkataa mwakilishi wa madhabahu hii. Ndio maana yake kwamba mimi kwanza amenikataa mimi. Ndio sasa yeye si ndio anaondoka, maana kuikataa sina maana anaondoka. Sasa wewe unapokaa kwa madhabahu ya namna hiyo, unafahamu kwamba kama huyu mtu labda akitubu, mtu huyu ama mtumishi huyu ama mimi nikienda kama naelekea jehanamu na nimekushikilia wewe, niko na wewe, ina maana na wewe pia utaenda na mimi. Unafahamu hilo? Umenielewa sasa ama mpaka sasa hivi hujanielewa? Umenielewa? Sasa hivyo ni vitu ambavyo mtu anapaswa kuwa makini sana. Tusije tukawa driven, tusiendeshwe na vitu ambavyo tunavyoviona kwa macho ya damu na nyama. Na ndio maana tunajifunza sasa kuhusiana na namna gani ya kuweza kumjua Mungu. Kumjua Mungu na kumjua Kristo Yesu ni kupitia neno lake. Neno ambalo ni Kristo. Yaani sasa ili umjue Kristo ni maana kwamba neno lake, na neno lake ndio yeye Kristo mwenyewe. Na ili sasa uweze kumjua Mungu kupitia neno lake, sio kwa kulisikia tu, bali ukishalisikia uende kwenye Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, 23, 24, 25 ukalitendee kazi. Hapo ndio utakuwa umemjua Mungu. Kwa sababu kama ni kulisikia, kila mtu anahubiriwa. Amen. Kila mtu anahubiriwa. Watu wanakuja kanisani wanahubiriwa, watu wanaondoka wanaenda. Lakini je, ni wote wanaotendea kazi? Sasa uthibitisho na udhihirisho wa mtu kutaka kumjua Mungu ni kwenda, ama mtu kumjua Mungu ni kwenda na zile hatua ambazo wakati Bwana anasema na wewe, na wewe una hapa mimi naondoka, naenda hivi, namfuata Mungu. Hapa mimi naondoka, namfuata hivi. Huko ndio kumjua Mungu. Sasa utaanza kumjua. Kwa sababu yeye naye anakuangalia. Kwa nini watu wanashindwa hata kumuona Mungu? Kwa nini Mungu anashindwa hata kujifunua kwao? Ni kwa sababu kuna mazingira ambayo lazima wewe uwe nayo, na kuna jinsi ambavyo wewe unapashwa uwe ndipo aweze kujifunua kwako, japo hazuiliwi pia kujifunua hata kwa mwenye dhambi. Sababu Mungu anajifunua hata kwa mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwa na sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini wewe labda Mungu alikuita siku nyingi ukatoroka. Sasa imefika ule wakati wa wewe kunini, yani kutoroka kwa maana unaishi kwenye dhambi. Atakuja tu, hata ogopa dhambi zako, atakuja atakukamata na dhambi zako hizo hizo kukamata kurudisha. Sasa ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta kumjua, ama ili uweze kumjua Mungu, I say, na hapo ndipo penye kipimo. Na mimi ndo nataka niachie hapo ili niweze kuja kuingia ndani sasa kwa ajili ya eneo hilo. Kumjua huyu Mungu na kumjua huyu nani? Kristo Yesu ambaye Mungu amemtuma. Sasa hatutamjua kwa sababu tunamsoma, hapana. Tutamjua kwa sababu sasa hapo tuje tuendelee. Ni msingi nimeuweka, tutakuja kuingia ndani sasa hapo. Kumjua, weka komea hapo, kumjua Mungu na Kristo Yesu aliyetumwa na Mungu. Sababu kwanza kumjua Mungu ni hatua moja, na kumjua huyu ambaye aliyetumwa na Mungu nao ni hatua nyingine ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, tusimame. Oh, haleluya.
Sema maneno haya, sema: Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
asante kwa ajili ya siku ya leo.
Asante kwa ajili ya siku ya leo.
Asante kwa ajili ya neno lako. Umenifundisha leo nikujue wewe, nimjue na Mungu wangu ambaye ni Baba yangu.
Jue na Mungu wangu.
Naomba ukanisaidie kupitia Roho wako Mtakatifu jinsi ya kuenenda, jinsi ya kutenda na jinsi ya maneno yangu, ili niweze kukupendeza wewe, ili katika hayo uweze kujifunua kwangu, niweze kukuona wewe na niweze kukufahamu na kukujua zaidi na zaidi. Natiisha nafsi yangu mbele zako. Ninaomba Bwana, kuanzia sasa ukayabadilishe maisha yangu, yale niliyokuwa nikiishi nyuma bila kukujua wewe Bwana, ukanirehemu katika hayo, ukanifutie hayo Bwana, ukanipe kusimama na kila hatua zangu zikahesabiwe na wewe, nikatembee katika njia zako, nikayatende matendo yanayokupendeza wewe. Ukanisaidia Bwana Yesu, hata maneno ya kinywa changu yakapate kibali kwako, ili Bwana nikakujue wewe zaidi katika maisha yangu, maana katika kukujua wewe ndiposa utanisimamisha siku ile kwa ushindi mkuu. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Hebu omba mwenyewe sasa, mwambie Bwana Yesu unataka nini kwake kukujua kwa jinsi gani. Naomba neema yako Bwana ikatuwezeshe Baba, kanisa lako, watoto wako Mfalme, ili tukajifunze kukujua wewe, tukajifunze kukujua wewe, tukajifunze kukujua wewe Bwana, tukajifunze Bwana kutoka kwako, tukaishi chini yako, tukakujue wewe Bwana, maisha yetu yabadilike, tukatembee katika njia zako, hata Baba tukapate kuwa mfano mahali popote tuendapo, mahali popote tupitapo, kwa jina la Yesu.
Na mkono wako Bwana, Bwana pia kuona ndoto zako Bwana kuzifanikisha. Zetu tena katika wokovu wako katika wokovu wako tena Bwana, tukamjua Bwana Yesu Kristo, tukamjue Mungu mkuu, maisha yetu peke yako Bwana, utakase mioyo yetu, ukatakase maisha yetu na kutufanya wapya tena ndani ya Kristo.
Mfalme wa amani, twajiweka wakfu. Kushukuru kwa kweli mwema, asante kwa uaminifu wako Bwana. Umesema nasi kwa uchache sana, kwa kidogo sana, lakini maneno yaliyo makuu na mazito katika maisha yetu. Twajiweka wakfu mikononi mwako, tukiomba mfalme wa amani, yule mwovu shetani anayetukamata na kuturudisha nyuma kila siku. Bwana, ninaomba mkono wako ule usio mfupi, ulio mrefu, unaoweza kutuepusha, kutuokoa, kutukomboa, kutusimamisha na kututenga naye. Bwana, ukatutenge naye, ukatuweke mahali pa salama, ukatuweke mahali ambapo tutauona utukufu wako, ukatuweke mahali ambapo utakaposema tutakusikia, ukatuweke mahali ambapo tutajifunza kutoka kwako. Roho Mtakatifu ukatufundishe, ukatukalishe chini na kutufundisha yale yatupasao kuishi kwayo na kuyatenda, tukamjue Mungu wetu na Baba yetu aliyetuokoa kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunajiweka wakfu mikononi mwako, tukiomba neema yako Bwana ikaambatane pamoja nasi katika maisha yetu ya wokovu. Anza nasi kwa upya sasa, Baba yangu na Mungu wangu. Ni kweli yako watu ambao watu wameokoka katika miaka mingi, miezi mingi, lakini wacha iwe ni siku mpya ya mabadiliko katika maisha yetu. Ukaanze nasi upya katika siku ya leo, maisha yetu yakabadilishwe katika kila hatua utakao kwenda nasi, ili Bwana tukapate kuwa chumvi ya ulimwengu, na hata waliotuona jana watakapotuona leo na kesho, Baba, wakalione badiliko hilo ambalo Bwana umelianzishia ndani kupitia neno lako. Katika jina la Yesu Kristo twajiweka wakfu mikononi mwako, na kanisa tuseme amen.
Amen.
Haleluya! Mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya.